Badala ya kuiambia mahakama yako tukufu tuzime televisheni na video na nini, wanatakiwa wawape hawa mashahidi wao majina ya bandia kama ilivyofanyika kwenye kesi ya kwanza ya uhaini mwaka 70, kama ilivyofanyika kwenye kesi ya pili ya ushahidi mwaka 83. Unawapa mashahidi unaotaka kuwalinda, unawapa majina ya bandia. Hukatazi watu kuja kuangalia kesi muhimu ambayo inadaiwa mtu amefanya kosa la uhaini dhidi ya Jamhuri ya Muungano, ili akipatikana auawe, akanyongwe. You don't do that. Unawapa watu majina ya bandia, na jaji amesema wapeni majina ya bandia. Kwa hiyo mheshimiwa, hakuna hoja hapa ya kwamba television cameras zizimwe. Hakuna.
Wanadamu ama Mungu aliupenda ulimwengu na Mungu alipendezwa na mwanadamu, na ndio maana Mungu ametuumba sisi kwa mfano ya sura yake, kwa mfano wa Mungu. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hapendezwi na jambo hili munalotaka kulifanya. Mimi niseme jambo moja, ni kweli mtaweza mkaimwaga damu hiyo, lakini kumbukeni hiyo damu mtakapoimwaga itawarudia mikononi mwenu. Mimi nataka niwarudishe nyuma, niwakumbushe nyuma kidogo. Kumbukeni kipindi cha spika wa bunge Job Ndugai, kipindi akiwa ni spika wa bunge iko bungeni, Tundu Lissu alipigwa marisasi, na baada ya kupigwa marisasi yule Job Ndugai aliweza kumnyima mshahara wake ama kumnyima ile pesa ya kuweza kwenda kutibiwa, alimnyima. Lakini kumbuka yule mtu alipigwa marisasi. Mimi kwa namna nyingine nitaweza nikatumia lugha hii. Huenda Job Ndugai alijua kilichokuwa kinafanyika kwa Tundu Lissu pasenti kupigwa marisasi yale. Huenda Job Ndugai alijua, na ndio maana akafanya ukatili wa namna ile kumnyima msaada. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kumbuka Job Ndugai alifanya kile akajua ya kwamba amewini. Huenda, sina uhakika, huenda alijua ni kitu gani kilichofanyika kwa yule mtu kupigwa yale marisasi. Lakini Mungu anasema kwamba malipo yake ni hapa hapa duniani. Kabla hujafa ni hapa hapa duniani. Ukija kuangalia ndugu yetu Job Ndugai kilichokuja kumkuta, amechukua fomu na kwenda kugombea katika kwenye masuala ya ubunge. Kweli kapita, lakini wamekula hawa CCM wamemla, kwa sababu siamini ya kwamba Job Ndugai kafa kwa kifo cha kawaida. Siamini kwa kitu hicho. Siamini kitu hicho. Mnajua mlichokifanya. Job Ndugai kweli hatuko naye. Lakini basi tunakuja kuzungumza swala la Tundu Lissu. Tundu Lissu kweli serikali ya Samia Suluhu Hassan mumeamua kweli kutaka kumnyonga Tundu Lissu ama mumedhamiria kufanya jambo hili? Nitaenda kusomea katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 9, ile sura ya 9 na mstari wa 5.
Mstari wa 6.
Biblia inaniambia, hakika damu yenu ya uhai wenu, mkono wa mwanadamu kwa mkono wa ndugu ya mtu, nitataka uhai wa mwanadamu. Narudia tena ili andiko ili muweze kuelewa. Hakika damu yenu ya uhai wenu, mkono wa mwanadamu kwa mkono wa ndugu ya mtu, nitataka uhai wa mwanadamu. Hapa hivyo naona ya kwamba Mungu anazungumzia uhai wa mwanadamu.
Tukija kuongeza hapa hivi katika hii sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Unakuja kuona kwamba Mungu anasema ya kwamba atakaye mwaga damu ya mwanadamu na damu yake itamwagikwa, yani itamwagwa na mwanadamu. Huenda mtaweza mkafanya mambo hayo mkijua ya kwamba mnawini, kwa sababu muko kwenye mamlaka, muko ndani ya system na mnajua ya kwamba hayupo atakayeweza kuwafanya lolote, hayupo atakayeweza kuambia mkasikia. Mnajua kwamba nyinyi ndio kila kitu, lakini kwa kupitia Biblia hii tunawaambia hayo mnayafanya ni madhara, na huenda wapo waliofanya mambo hayo, lakini damu zao zilimwagikwa kama walivyofanya na watu walizimwaga. Ukija kusoma yule Mfilisti Daudi kipindi cha Goliati, kumbuka Goliati aliweza kuangamiza watu wengi sana, lakini alikuja kuuawa na Daudi. Nataka niwaambie kitu ambacho hamkijui, mkijua ya kwamba mkitaka kufanya jambo ama mfanikishe jambo mtaweza mkatumia nguvu, lakini kuna vitu vingine sio vya kutumia nguvu. Nitaongezea andiko katika kitabu cha Walawi ile sura ya 17 na Sura ya 24 mstari wa 17.
24:17.
Biblia inaniambia, na mtu ampigaye mtu hata akafa lazima atauawa. Yaani wewe ukimpiga mtu huyo akafa, na wewe lazima utauawa. Tunajifunza kitu gani? Huenda mko kwenye system, muna vyeo fulani, mnajua kwamba hayupo atakayeweza kuambia na mkasikia, hayupo atakayeweza kuwafanya kitu chochote, na kweli tunasema hayupo atakayeweza kuwafanya namna inavyotakiwa, hayupo kweli, hayupo. Lakini bado tunasema ya kwamba Mungu yupo na Mungu anaangalia ile jambo ambalo mnataka kulifanya kwa Tundu Lissu. Kumbukeni, tunarudi nyuma, maana tunaangalia na matukio yaliyopita. Mheshimiwa Magufuli alikufa kwa mazingira ya kutatanisha, alikufa kwa mazingira ya kutatanisha, lakini hatuamini ya kwamba Magufuli amekufa kwa kifo cha kawaida. Tunajua kuna mikono ya watu imehusika, kwa sababu sasa hivi kuna watu wanafanya wanasema ya kwamba alikuwa na ugonjwa fulani, lakini kuna mikono ya watu imehusika. Na ndio maana naona hatukija kuangalia vizuri ndani ya CCM, unaona kabisa vitu vinavyofanyika ni vitu yani kabisa, unaona kwamba vitu vinavyofanyika yani hata mtu ambaye hajaenda shule unaona kabisa hivi yani havifai, havifai. Unaona kwamba hawa watu huenda kuna kitu walikikosea huko nyuma, kuna jambo walishawahi kulifanya baya, lakini mimi niseme ya kwamba hamuna amani kwa watu wabaya, hamuna amani kwa watu waovu. Ni kweli mtaweza mkafanya mnataka kuyafanya, yani mliopanga kuyafanya, lakini hapana amani. Na ndio maana tunaangalia hata kuna diwani fulani aliuawa, ni wa CCM huyo diwani, ni wa CCM ameuawa, amepigwa na hisi risasi, amepigwa risasi. Lakini huyo diwani aliyeuawa, kumbuka, iko ndani ya CCM na huenda walikuwa na yeye wakishiriki katika mambo kadha wa kadha, na alikuwa anaona kabisa iko sawa, iko sahihi, lakini wenzake wamemgeuka. Wao wanauana kwa staili ya namna hiyo. Lakini mimi niwaambie tena, nirudi kuambia kwamba hili jambo mnalotaka kulifanya hilo sio zuri, sio zuri. Kama kweli mmedhamiria kufanya kwa mazingira hayo, kumweka katika kwenye kizuizi fulani cha magereza, ili michezo inataka ifanyike. Yaani kuna michezo hapo hivi, michezo inachezwa hapo hivi ili huyu mtu muondoe uhai wake. Mimi nawasihi, nawaambia acheni mchezo huo. Huo mchezo ni mbaya. Leo hii mtafanya, mtaona mmefanikisha, lakini kumbukeni kuna vizazi mnaviacha, kuna vizazi mnaviacha, kuna watoto mnawaacha, mpaka wajukuu mnawaacha. Watafanyiwa hayo, mtafanyiwa hayo, kwa sababu mimi naamini kwamba kuwa mtawala ama kwa kiongozi ni kufanya mambo mema, mambo mazuri, ili watu wajifunze kutokana na mambo uyafanya, kwa sababu hata watu tunasoma katika kwenye Biblia ni maisha ya watu waliweza kuishije, waliotenda mabaya, ili tujifunze, tujue kwamba hawa walitenda mabaya, haitakiwi tuishi katika mazingira haya, inatakiwa tugeuke, tuende katika watu waliotenda mazuri. Sasa nyinyi ndugu zangu, serikali ya Mama Samia Suluhu, serikali ya Mama Samia Suluhu, mimi niwaambie kwamba hebu jaribuni kuangalia kwa kina zaidi. Je, haya mnayotaka kuyafanya yako sahihi kiasi gani? Ama ingekuwa ni nyinyi mngetendwa mambo haya mungefurahi kweli? Basi mimi niwaambie kwamba rudini kuangalia kwamba mwanadamu inatakiwa aweje. Jaribuni kuwa na utu, kwa sababu siamini mwanadamu amefikia katika ukatili huo mlionao. Siamini kama kweli huyo ndio mwanadamu, siamini. Lakini inawezekana ya kwamba huo mchezo mkaacha nao. Basi Mungu abariki sana, abariki sana sana sana, na Mungu awasaidie hilo huo mchezo muweze kuachana nao, muweze kuondoka nao kabisa, maana huo mchezo sio mzuri. Amina.
Amina.